Asante sana, asante sana, asante sana, asante.
Sisi tunaye jembe ya diwani. Diwani wetu ni jembe.
Nilipomwona ndugu yangu hapa, ndugu Saning'o Kipon, nimemfahamu kwa muda kidogo. Nilipomuona nikasema mimi pamoja na elimu yangu yote najiengua nimpe jembe nafasi. Hebu tumpigie makofi.
Sasa tuna mtu mmoja tu ambaye ni Saning'o Kipon kwenye Chama cha Mapinduzi.
Diwani mteule wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Komolo, Mheshimiwa Saning'o Kiponi Somi amezindua rasmi kampeni zake za kugombea udiwani kwa kishindo kikubwa, huku wananchi wakijitokeza kwa wingi kumpa sapoti. Uzinduzi huu umefanyika katika kijiji cha Komolo, kitongoji cha Olembole, eneo la machimbo ya Green Lembe Shuko, na kuvuta hisia za wakazi wa kata hiyo ambao wanaamini uongozi wake utaleta mabadiliko chanya katika maendeleo ya jamii yao. Saning'o Kipon amejipatia umaarufu mkubwa miongoni mwa wananchi kwa jina la Daktari wa Mipaka kutokana na jitihada zake za muda mrefu katika kuhakikisha maeneo ya malisho ya ng'ombe yanalindwa na migogoro ya ardhi inapunguzwa. Sifa hiyo imemfanya kuwa kiongozi wa kipekee anayegusa maisha ya watu moja kwa moja, hasa wafugaji ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliana na changamoto za mipaka ya malisho. Katika hotuba yake ya uzinduzi wa kampeni, Diwani Saning'o amesisitiza dhamira yake ya kuunganisha wananchi wote wa kata ya Komolo bila kujali makundi ya kisiasa yaliyokuwepo awali, na ameeleza kuwa kugawanyika kwa wananchi kutachelewesha maendeleo, na badala yake amewataka wakazi wote kusimama pamoja kwa ajili ya mshikamano na ustawi wa jamii. Aidha, Mheshimiwa Kiponi Somi ameahidi kushirikiana kwa karibu na viongozi wa serikali pamoja na wadau wa maendeleo ili kuhakikisha kwamba kata ya Komolo inanufaika na miradi ya jamii ikiwemo elimu, afya na maji safi. Wananchi wengi walioshiriki uzinduzi huo walimpongeza diwani huyo kwa maono yake mapana na moyo wa kujitolea, wakieleza kuwa jina alilopewa la Daktari wa Mipaka si la kubeza, bali ni heshima kubwa kwa kazi alizozifanya kwa vitendo. Wameahidi kumuunga mkono kwa kura za kishindo ili kuhakikisha Komolo inapiga hatua mpya za kimaendeleo chini ya uongozi wake. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Lemshuko safi, Olembole safi, Komolo safi, Simanjiro safi. Tumesaidiana mambo mengi katika kijiji hiki, katika kutatua migogoro mbalimbali katika mipaka ya kijiji, lakini kuthubutu kufanya maendeleo makubwa, kujenga ofisi ya kata. Mzee wangu nikupongeze sana. Nilipata hisa kubwa sana katika bodi ya ushirika ya Komisco. Nilipata mchango mkubwa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuleta miradi, lakini na makampuni mbalimbali katika maeneo ya Lemshuku. Tumethubutu kuwaita kwa mujibu ya sheria ya madini na kutusaidia kujenga ofisi ya kata, kusapoti serikali kwa tathmini ya milioni 75 katika ofisi ya serikali. Kwa hiyo naomba tuwapongeze. Tulifanya miradi nyingi, tulifanya uhakiki wa maeneo ya mifugo, malisho, tulikuwa na hekta 41, kijiji cha Komolo na hekta 61 kijiji kizima, lakini malisho ni hekta 41 na zote iko salama. Kwa hiyo mimi nimelelewa katika Komolo, ndio maana nimeonekana katika kijiji cha jirani, vijiji cha kata hii. Nilisubutu kuondoa migogoro mbalimbali ikiwepo mipaka, lakini kwa jamii migogoro mbalimbali katika ardhi hiyo, mnaelewa. Na nimetekeleza vizuri, hakuna mgogoro katika kijiji cha Komolo. Chama kimeniamini kuniteua nipeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi katika wale 9 waliogombea. Sasa nilisubutu kusema katika kutafuta kura juzi ya maoni kwamba hawa ndugu zetu bahati yao sana itakayosababisha nisiende kwenye boksi wakiniwekea mpinzani, na kwa bahati nzuri wameniwekea mpinzani. Lakini nashukuru sana wanachama wote wakiwepo la Maria kwa kutuunga mkono. Huyo alikuwa ni kundi B katika CCM. Katika hiyo mchakato nzima, nasema B kwa sababu lazima niseme mimi nilikuwa namba moja, na ndio maana nimepata kura za ushindi, na ndio maana nimeaminiwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera. Lakini wengine wote ambayo kura haikujaa wameniunga mkono. Lakini pia niseme wanachama wangu kwa ujumla wameniunga mkono salama kumuunga mkono Chama cha Mapinduzi baada ya uteuzi. Niseme tu jambo moja, uchaguzi umekwisha katika CCM. Mimi mnanifahamu, sina makundi, sina cha kabila, makabila 120 naongoza kwa haki, hilo mnafahamu. Lakini pia natenda miradi yoyote itakayoletwa na serikali ikiwepo ofisi hii ya udhibiti madini. Mnajua nilikuwa na mwenyekiti wangu wa kijiji, alikuwa ni mwenyekiti wangu wa kitongoji, lakini baadaye alimwangusha bosi wake, si ndio? Si kura imejaa. Sijaleta uchunganishi katika kijiji cha Komolo, nimesapoti Chama cha Mapinduzi kumleta Ndikoya, si ndio? Lakini leo hii nimejaribu kusubutu kugombea nafasi ya kata, nikisema naweza kwa heshima mkubwa, sio kutukana, ni kuonyesha uadilifu katika heshima, kama nilivyolelewa vizuri na wazazi wangu. Nilitafuta kura ya amani na ndio maana kura imezidi bila kumsengenya mtu yoyote. Lakini leo hii tuko Lemshuku kwa kumwombea diwani ambaye ndio mimi kura katika mwezi huo wa 10, pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge mwanasheria James Millya Kinyasi. Mnamfahamu? Si mnamfahamu? Si niliwahi kuja naye hapo mimi nikiwa mwenyekiti. Mimi ni mwenyekiti mkongwe. Nafikiri wananchi walimpelekea malalamiko katika malalamiko mbalimbali katika eneo hili. Mlisikia tulikuwa pamoja, tumetatua, amewajibu vizuri. James hoye! Leo nasubutu kusema hivyo kwa sababu juzi nilikuwa nasema Chama cha Mapinduzi wakileta mgombea, kwa sababu tayari mchakato ya kwanza katika madiwani ndio imewasilishwa nikiwepo katika madiwani hao wote, lakini sikutaja jina la mbunge yoyote. Nimesema Chama cha Mapinduzi akituletea mbunge tutamuunga mkono kwa dhati, si ndio? Lakini Mama Samia ni mgombea namba riwani ambaye tayari siku nyingi ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi, si ndio? Sasa nilisema naomba tumpe kura za ndio.
Matigil irkundin enaa enatejo katibu. Ore ng'ole paalotu alo ng'ole msiba laewuo lena kijiji ang tene, atolikio ng'ole iltung'anak naata obo ng'ole ajoito loyie nchoo orkekun litumokiki ake mpotoki taa mara enkerai inyi tenaata sinanu mapungufu nikipalikiki. Nejia ng'ole atejo. Maa kaitaasita ng'ole iltung'anak. Netumoki amu aidim atejo amu ore paalotu ole Mpoli nkatitin naewuo tenemu naimaa kuna siki naa iyiolo apa ajo wuejitin oonkishu kuna, kake ayamurisha apa metaa makazi oltung'anak. Nejia apa atejo inakata paiteri agelu. Lakini ore enkae nataasa netijing'a endaata oonkishu salama kiboita ake wele murrani. Etijing'a endaata oonkishu salama netii ake o tene. Kwa hiyo ore taata tena ng'ole pookin tenarika ng'ole ake sinanu sidai naa taa amu itu ake adumaki ele murrani kutumore metaa ake sifa e CCM. Atotono omainepu enakata enkae nafasi e CCM omaiu aigombea nagiroo sinanu olikae. Paa kamaa atogiroyie sinanu olikae, kanyoo peemaiunga? Peemaiunga enkaina. Nalimuto sii ajo kinoto orbungei James Millya Kinyasi, etang'asa aaku orbungei toonkulie katitin. Neeku nanu ninye alimuto ajo emintoki aiko mipotoshai intae. Amu asa taa duo naaji ake aata eseriani tenainepu olikae murrani tena Komolo mataasisho, waa nainepu ele kijanai lai laa latejo nanu ileya. Metaa kiyiolo iltung'anak aipotosha iltung'anak peeji akigombeai oltung'ani enkata kwa sababu oltung'ani. Kaaretoki embae painyototo aigombea kwa sababu ele orika. Kaaretoki? Aigombeayie apa enkata kwa sababu e masilahi armaasai lenkata e Komolo pookin. Paayau maendeleo, mee paajing olarrabal loltung'anak. Atejo apa ore kincho ena nafasi odiwani, nara odiwani oyiolo ajo pookin ewueji nebaiki naa enkata.
Ore nkitongojini iganya irmurrani nkurai. Ore enkijiji iganya irmurrani nkurai. Amaa sii enanu ituroyie miganya? Iya. Paa kajo kajo eitu ebaya kura ainei? Iya. Iganya naa sinye kura ainei e udiwani. Entaki ushirikiano. Entaki nyoo? Ushirikiano mataretoki Komolo. Komolo safi. Tunafahamiana katika kutumikia kijiji kwa miaka 10, nilikuwa mwenyekiti, mnafahamu. Lakini pia niliwahi kuwa mjumbe wa serikali ya kijiji kwa Mheshimiwa Geremia. Kwa hiyo nimepata mafunzo kupitia kwa Mheshimiwa Geremia. Lakini wakati niko katika serikali ya Geremia nilikuwa umoja wa vijana katika kata hii. Kwa hiyo nimepata mafunzo katika kijiji hiki. CCM hoye! Lakini pia mimi niseme tu, niende kwenye lengo kwamba tumefanya uchaguzi katika kura ya maoni. Nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi katika kata. Mheshimiwa diwani wa tarafa amepata kura nyingi katika wilaya ya Simanjiro kwa nafasi yake ya tarafa ya Terrat. Sasa mimi nimepata kura nyingi katika kura ya maoni. Sasa chama changu kimeniamini kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata hii. Sasa nimesema tumevunja makundi. Sitaki kujua huyu hajanichagua, huyu amenichagua. Nimeaminiwa kuwa diwani katika kata hii kwa kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nachotaka kupiga kazi. Najua uchaguzi na changamoto nyingi. Inawezekana mheshimiwa wa tarafa hajaniunga mkono katika mchakato na mimi sikumuunga mkono, lakini Chama cha Mapinduzi ameleta watu hawa wawili ndio wapeperusha bendera katika nafasi hizo. Sasa penda usipende, hao ndio viongozi walioteuliwa. Kwa hiyo tunachofanya ni kufanya kazi ya wananchi katika kata hii. Sasa wengi wamezungumza akiniombea kura kama diwani wa kata na kumwombea Mama Samia kura kama rais wa nchi na kumwombea mbunge wa jimbo James Millya. Si mnamfahamu? CCM hoye! Mimi nachowaambia wananchi, sikugombea nafasi hii kwa sababu ya mtu. Nimegombea nafasi hii kwa sababu ya kuleta maendeleo katika kata yetu. Kwa hiyo wewe unayewaza diwani amegombea nafasi kwa sababu ya mtu, umechelewa rafiki yangu. Nafasi hii nimegombea kwa sababu ya kuleta maendeleo katika kata yetu. Mnaelewa kijiji cha Komolo katika maeneo mbalimbali kwa mipaka haijasogelewa. Sasa na kazi kubwa kufanya uhakiki wa mipaka katika kata yetu ili watu wakae kwa amani. Mnaelewa hilo? Mimi ni mzee wa maendeleo, sitaki kelele. CCM hoye! Kwa hiyo tuungane sote kwa kufanya maendeleo katika kijiji. Mwenyekiti, tumefanya mengi ukiwa mwenyekiti wa kitongoji, sasa wewe ni wa kijiji. Nimebahatika na mimi kupata nafasi hii ya kata, tukiwa madiwani wawili katika kata hii, akiwepo diwani wa tarafa. Hii sasa ni kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Netumoki amu sidai taa meeta ninye ajo enkenya kiti ilo le ICT kura nanu akitangasi ena chama naitore enkop. Ena chama naitore enkop. Aikilimu wazi atejo ore paarik ena kijiji ilarin 10 itu apik orgela najoito ake taata mapik. Ore amu nanu ng'ole iganya nkurai maata yiolo olaihoo olitu aihoo. Kake lazima pee kilimu esipata. Ore taisere ormwenezi laltaui ololorika laltaui enchoo lelo tung'anak linyi leshumita eponu ene.
Ente eponu ene arashu nchooki taisere metii. Nikiyiolou ajo lolo ICT. Lazima pee kira esipata. Maatu aiguan enkipande Arpau tene paalotu aisifu kinafiki. Hapana, metii Arpau. Amu ore enining ewueji neji Tandala metii enkitongoji, ore Tandala naa embata Arpau. Aidurrunye apa iltung'anak ayau makazi enewueji naa kuna noo yieyio naatoomonokitio neomonu atii enkijiji ntinyikai iyiook embata nkariak. Kitu nikuntae? Paa ake ne ama kai etii olom? Aata taa enkerai oltung'ani nataama tena kitongoji? Aata? Ya. Aata sii nkishu naturoko enkop? Ya. Amaa ng'ole nairragie ele muhali le Siara, kaijo taa ketii ng'ole makosa meekure nitu ebaya? Ketii toi mee irmurran le CCM otoosho tene nisidiu obo. Kaijo enaaturoyie ng'ole malak enkang' ai? Ya. Ng'ae aarare tenaa emurua gani nkurai? Ore ng'ole pee aure ele muhali le Siara kashomo enkang' ai ata kama enatagoro olapa kake ore olapa liare naishiu. Naiunga CCM enkaina esidai. Eyiolo amu itu aaku oloshi diwani olo alo aitashe paajo kanyoo duo etejo serkali enkijiji. Ore ake anoto ena udiwani taisere, mayieu ore ole nkitongoji teneji etiriha duo ewueji neje enemeyiolo ele muhali le Siara lenkijiji neyiolo. Kenkijiji taa enkijiji arikito? Ya, metaa ole Siara ake oyiolo enikunari Komolo enye. Neyiolo Manuel enikunari enkitongoji enye Arpau. Mara oldiwani taisere osujisuj inkitongojini wala irbalozini.
Ore naaji nanu entoki naomonu pee king'as ayiolou ajo ore ilarikok likitobotunore naa ilarikok lenchama e CCM, king'urakita oldiwani kura Saning'o Kipoon. Ore likae naa Mama Zubeda idipa aima kake eomonito ake kura. Ore kiwuonito enewueji nikiomonoki ake siinye James Millya orbungei le Simanjiro. Ore kitii ake enewueji nikiomonokito Mama Samia rais ang' e Tanzania. Ore taa naaji paalo atua endilata amu enkomono ake kitii, ore too looomonu nishori. Amu ore esata ranji nataasaka iyiook ena chama e CCM kupitia ilarikok oidipa olotii erikore netaasa mbaa kumok naleng' tiatua ena kitongoji. Natumoki atejo amu ore ilarin 5 oima nalo arikino lena kitongoji, atoriko ilarin 5 kiboi ara ormwenyekiti lenkitongoji, ore oldiwani naa ormwenyekiti lenkijiji. Metaa iyiolo nchidai naata iltung'anak onaataasakaki. Amu ore naiteraki aasaki, etang'asaki ashetaki oltenki le lita 75 oshomo nji paka orpurkel. Eokitoi enkare tina kop. Ore ake enkae nataasaka iyiook ena chama, eteshetakaki iyiook ena shule, ore enang'ole sa pekipuonu aizindua naa ene uni eshetitae. Amu idipa ateshetaki ildarasani ong'uan onkajijik ormalimuni metaa ore 2026 niteru shule ya msingi tenewueji. Naa ena maendeleo eyieuni, metii olarikoni lekiyaki nkishu boo, maendeleo kiyaki. Metaa ore naaji nanu entoki naomonu, matapal irkundii, matonyok aajo ore sinche peetumoki ilarikok loonkitongojini ataasisho lenkijiji enining'ining'i. Kake kanyoo naaji enemining papa lino mekidol ake ajo torrono ena kerai? Metaa naaji kiomonu pee king'uraa nena maendeleo amu kumok inaagira aasa. Ore taata nchi etii enkiwanda nagirai aashet tenewueji ele Meshiko najo oitoi ene graphite emoo. Ore enidipayu niajirini irvijanani 400.
CCM oye!
Paa nyoo naaji enemining'ining ilarikok kiajirini intae? Metaa naa ore ilo kasi naa ele CCM amu lelo arikok kitumia le CCM metaa kisifu aajo amu eneme lelo arikok anata naaji sinye metii CCM. Metaa ore naaji tine matonyok aajo maiunga CCM enkaina kiungie ilarikok lenye autua Saning'o Kipoon oldiwani nikiunga enkaina te James Millya orbungei le Simanjiro.
Naitwa Getruda Josefu Makungu. Mimi ni mwananchi wa kijiji cha Komolo, kitongoji cha Komolo. Kwa kweli sisi tunaye jembe ya diwani. Diwani wetu ni jembe. Ninavyomjua mimi toka awali, Toka nimekujaga hapa ni jembe, ni mtendaji kazi mzuri sana, anawajibika kazi. Yaani katika mwenyekiti aliyekwisha fanya mambo yake, alifanya mambo makubwa sana. Kwanza hana ubaguzi, hana watu wote ni sawa, hana ubaguzi kwa yeye ni Masai, anapenda watu wote, anatenda haki kwa watu wote. Kwa hiyo tunampenda, tunategemea akipita udiwani atafanya mambo makubwa sana. Tunatarajia atatenda mambo mengi ya kutujenga sisi wananchi wa Komolo. Pia nina uhakika na jengo letu la hapa hospitali, kituo cha afya, atatimiza wajibu wake, atamalizia huo mradi, tutapata matibabu.
Majina naitwa Osmani Abdalla, ni mkazi wa kijiji cha Komolo, kitongoji cha Komolo. Namjua vizuri, ni mwanakijiji wa kijiji cha Komolo, ni mzaliwa wa hapa, namfahamu vizuri. Alishakuwa mwenyekiti wa kijiji kwa miaka 10. Kwa sasa hivi anagombea udiwani. Najua hii kazi anaiweza. Kwenye miaka 10 ya kijiji alichofanya kwenye mwenyekiti wa kijiji, kwa kweli aliongoza kijiji vizuri, alituletea maendeleo. Kwa hiyo hata na kazi ya udiwani pia akipewa atatusaidia. Yaani kwa kweli ni mtendaji mzuri, kazi anaiweza. Hususan sana sana kwenye migogoro ya mipaka nini na nini, kwa kweli ametusaidia sana. Ametuletea maendeleo hapa, tumepata ofisi kwenye uongozi wake, tumepata ofisi yetu ya kata. Haya, kuna hospitali pale, hospitali yetu ya kituo chetu cha afya kwenye uongozi wake ndio imepatikana. Kwa kweli anaweza. Kwa hata tukimpa ridhaa ya kuwa mwediwani anaweza akatusaidia, atatusaidia sana. Yaani mimi nadhani tukimpa uongozi sana sana kwenye kitongoji chetu, kwanza tutaomba kwanza atusaidie, maana kuna changamoto ya maji, upatikanaji wa maji, labda tutaomba atusaidie tuchimbiwe kisima, tupate kisima na sisi cha maji. Sababu maji kwa kweli kwenye kitongoji chetu anasumbua sumbua sana.